Halikuwa tope, ni kwamba tu nimeingia kwenye mchanga, kwenye sehemu ambayo maji huwa yanapita. Kwa hiyo amedeposit mchanga kwenye njia. Kwa wakati na nikaita watu wasaidie kuninasua. Wakati huo hakukuwepo na mafuriko, hakukuwepo na maji kabisa. Sijui kama unanisikia.
Nakusikia.
Kwa hiyo nikiwa kwenye kusukuma hilo gari nilihangaika nalo kama saa nzima hivyo, mpaka ikafika mahali tukasema ngoja tutafute trekta la kuja kutunasua.
Ndio.
Wakati tukiwa tunatafuta trekta, kila tukipiga tunaambiwa tumeenda kanisani, wengine siko karibu na trekta, leo sifanyi kazi. Mwisho ikafika mahali kamvua kakanyesha pale, mimi na mke wangu na rafiki yangu mmoja ambaye tuko naye pale, tukasema ngoja tuingie kwenye gari tukinge.
Mhm.
Wakati tunakaa kwenye gari kama dakika 10 hivi, tukajisema lakini tuangalie kama mafuriko maji yasije yakatukuta hapa. Tulikuwa alerted kwamba mafuriko yanaweza yakapita. Kwa hiyo wakati huo tukiwa tumekaa tu kwenye gari hivi, mara mke wangu akaniambia naona maji yanaanza kuja, yameanza kuja kidogo. Tukasema basi tushukeni. Wengine wakaanza kusema tusishuke kwa sababu mvua ilionyesha sio kubwa, kwa hiyo haiwezi kuleta maji ambayo yanaweza akatubeba sisi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mke wangu tushuke, mimi nikaanza kushuka. Sasa niliposhuka nikawasha simu yangu nikaanza kumrekodi huku nafunika simu isinyeshewe kwa mkono. Na mrekodi sasa, kitendo cha kufanya kurekodi ile video ilikuwa najaribu kumrekodi mke wangu akidumbukia kwenye maji, maji madogo tu ambayo sio makubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo wakati na rekodi, waliposhuka tu wale mke wangu na wale wengine waliokuwepo kwenye gari wawili, basi hapo maji yakaanza kuja, na huku tayari ninaendelea kurekodi ile video.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nilipoona maji yameongezeka sana, nikaanza kuomba, nikaanza kukemea pale kama ambavyo umeona kwenye ile video, nikakemea sana. Mwisho wa siku Mungu, baada ya dakika kama 30 au zaidi, mafuriko yakaja yakawa yamepungua, na ndipo hapo nikaita trekta, nikawa nimepata trekta ambalo limekuja kutuvuta kutoka kwenye ile sehemu ambayo tumenasa. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa ufupi.
Na hakuna madhara yote ambayo yalijitokeza labda mtu.
Hakukuwepo na madhara yote yaliyojitokeza kwa sababu tuliweza kushuka wote kabla mafuriko hayajawa makubwa, na hamna mtu aliyeumia hata mmoja.
Okay. Na gari ndio hiyo ambayo unaitumia sasa hivi?
Hii gari hapana, hiyo ili maji yalipita kwenye kisehemu tu. Wakati tunakinga mvua tuliacha eneo dogo kwenye madirisha ya juu, kwa hiyo maji yaliingia ndani kwenye hiyo gari ikajaza tope, lakini iliweza kuwaka pale pale shambani.
Okay.
Nikaendesha mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikazima, nikajaribu tena baadaye kusema niwashe ili nipandishe vioo kwa sababu ukungu ulikuwa umejaa ndani kutokana na unyevu ulioingia ndani, nikashindwa. Kwa hiyo ilikuwa ikazimika. Lakini asubuhi nikaita fundi, wakaja mafundi wakaangalia, wakakuta tu ni starter ndio imeharibika na ile kwamba matope yamejaa ndani. Kwa hiyo nimepeleka garage na wanatoa lile wameweza kurekebisha ile starter na inawaka, na wametoa ni kusafisha tu matope, kutoa matope, lakini hakuna madhara lolote nililolipata. Mungu alitusaidia kwenye hilo, tumemwona Mungu, na katika tukio hilo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameonekana kwamba ana uwezo.
Okay, tukupe Amen.
Amina.
Aya, asante sana, tutakie kila la heri.
Amina, asante sana na nyie pia.
Aya, asante sana.